Tuangazie makala spesheli ambayo nilikuwa nimekujuza hapo awali, ambapo makala haya ni kwa hisani ya Ikulu na KBC, ambapo mtazamaji, ni makala kuhusiana na mazingira bora ili kustawisha biashara ndogo ndogo.
Biashara ndogo na za kadri zimewawezesha Wakenya wengi kushiriki katika ujenzi wa taifa.
The micro, small and medium enterprises are without doubt the lifeblood of our economy. This sector accounts for more than 80% of all businesses in Kenya and creates around 75% of all our jobs.
Ndiyo maana Rais Uhuru Kenyatta aliweka mikakati kuhakikisha kuna mazingira bora ya biashara kustawi. Serikali ilianzisha mpango wa kuwashirikisha wataalam kutoka taasisi ya utafiti na uimarishaji wa viwanda KIRDI kusaidia biashara hizi.
We really appreciate the environment that KIRDI has granted us because we at least have a chance to do our, as an upcoming business, we have a chance to venture into different products.
Aidha, wafanyabiashara wakatunukiwa fursa ya kutumia vifaa na teknolojia kutoka kwenye taasisi hii.
Advantage ya kuja kukua KIRDI, kuja kufanya kazi yako huku KIRDI ni kuwa unapewa facilities za government that are high tech na pia unapewa walimu.
KIRDI wakakuja na machines, wametuwekea machines. Sasa sisi kazi yetu ni kukuja na kuprocess KIRDI na kufanya product development na kuuza.
Taasisi hiyo imewapa wengi fursa ya kutimiza ndoto zao.
Kama singekuja hapa, singejua vile naweza tengeneza marashi yangu na nikaiuze, na singeweza pia kupata opportunity ya kuemploy youths wenzangu kama vile hawa wenye tuko nao hapa saizi. Na pia kuna ile spirit ya Buy Kenya, Build Kenya.
Kufikia sasa KIRDI imekuza biashara nyingi humu nchini.
Kibuyu nilikuwa naweza tengeneza viatu pea mbili tatu kwa siku. Tatu hiyo nikijisukuma sana. Na nilipokuja KIRDI niliona kazi imeanza kwenda haraka because the machines zilikuwa. Sasa ninaweza tengeneza viatu kama pea 7.
Kupitia juhudi za Rais Uhuru Kenyatta, wengi wamepata fursa ya kuchangia kuafikiwa kwa ajenda kuu ya maendeleo.
I wish to reiterate my commitment to the young people of this country. You are the most important agenda for me and my administration, because you are not only our future, but our present. We will continue to ensure that we level the playing field for you through education, training, and we will increase opportunities for you to be the very best of Kenya.